Wajibu wetu sisi ni kuisoma dini katika njia kwa ufupi ambazo zitasaidia kurudi katika dini. Ni sisi kusoma Uislamu, tukausomesha, tukawalingania watu, tukatumia juhudi kuwaelekeza watu Uislamu na mazuri ya dini yetu. Ni lazima tufanye kazi, tusome kweli, tusome tujue Uislamu kwa maana ya kujua Uislamu kwa sura yake kamili, tuwalinganie watu, tuwasomeshe watu, tuirudishe jamii katika dini. Hali ni mbaya mtaani, lakini kadhalika tuwabainishie watu hizi mbinu za maadui wa Uislamu wanazotumia ambazo zimekaa katika fikra ambao wenyewe wanaita brainwashing. Watu wanasafishwa bongo zao. Watu wengi hawajui, wanaona ndio ufahari tu. Wakisoma, kuna wengine nyinyi ni walimu wa mashule mnasomesha tu. What is democracy? Unashuka tu pale Abraham Lincoln amesema, unashuka tu, huna comment yoyote. What is liberty? Unashuka tu mwalimu pale. Unafundisha tu capitalism, socialism, unashuka tu mwalimu. Huna comment, huna taaliki yoyote. Upo tu na wewe kama wale wengine. Unasomesha nadharia nyingine. Lazima tuwabainishie watu. Umepata fursa, bainisha watu hii ni mifumo tusomesha kimifumo sio sahihi, ya batili. Sikuna watu huko walikuwa wanafanya. Au hamjui, wengine msijua hapo. Ashaye wa shay yuqalu. Mtu anaambua fulani kazani wa fulani, afu mwalimu ageuka uongo. Ananyie kuna watu wote mwana soa kwenu. Kwa mtu anasomesha wasema uongo. Mwalimu ageuka kwa wanafunzi kidogo kidogo, uongo. Tuwabainishie watu. Tusimame watu wajue hakika ya hizi mabadi na mbinu za maadui za kututoa katika dini yetu. Lakini kadhalika tuwe na izza na Uislamu, tuone Uislamu ni dini ya izza. Tuna neema kubwa, tuna izza, tujifaharishe na dini yetu. Na kila jambo la maisha yetu tutafute izza yake na nguvu yake na heshima yake na usawa wake katika dini yetu. Tukitafuta izza nje ya Uislamu tutadhalilika. Lakini kadhalika ni kuziweka mbali alati na vyombo mbalimbali ambazo zimebeba fikra hizi, zikiwemo ma TV, jambo ambalo sisi tukizungumza kuna watu hawatuelewi. Watu wana sisi ni watu wa karne gani? Lakini tuna challenge kila siku, tunatoa challenge. Asimame mtu atueleze faida za matelevision, alafu atueleze na madhara yake. Watu hawa wote waliobadilika 90% kama sio shule ni kupitia ma TV na vyombo vya habari, wameona, wamesikia, watu wakabadilika. Hakuna mtu alokuja kuwashikia mtutu. Kuna madhara yake ni makubwa sana. Na sisi tuambizana tuwekeni mbali vitu hivi kwa watoto wetu na familia zetu, madhara yake ni makubwa. Lakini kadhalika izzatun nafs, kuna watu wametolewa katika dini kwa sababu ya shida na njaa. Misaada mbalimbali katika njia walitumia kuleta misaada ya madawa, mahospitali, mashule. Izza ya nafsi ni kitu muhimu sana. Kama una shida wewe tafuta maisha yako katika njia sahihi, si uwe na nafsi dhaifu. Unaweza kununuliwa ukauza dini yako kwa aradh min dunia. La, ni lazima uwe na izza ya nafsi. Tumuombe Allah tabaraka wa taala awarudishe Waislamu katika dini hii, dini ya Uislamu, dini kamili. Tumuombe Allah tabaraka wa taala awaonyeshe wale ambao hawajaona kheri ya Uislamu, hawajaona ukamili na ubora na fadhila ya Uislamu, Allah awaonyeshe waweze kufuata. Tukipata muda, kama si hapa, katika maeneo mengine, mambo haya yahitaji kuzungumzwa kwa urefu, haswa hizi mabadi na afkari na madhahib almuasira. Tupate muda yazungumzwa kwa urefu kabisa, na tutanukuu maneno tukipata muda ya watu wasiokuwa Waislamu walokiri kumkiri Mtume Muhammad na hii dini. Kama engeliendelea kuwepo, basi Uislamu wote ungelikuwa na nuru ya Uislamu. Wako walotamka namna wakati wa Bwana Mtume na maisha yalivyokuwa yana kheri, wakati wa khulafa watu waliishi katika kheri kubwa kabisa. Tumuombe Allah awarudishe Waislamu katika hilo, na sisi Allah tabaraka wa taala tumuombe atuthibitishe katika